Yes, finally tuko warehouse na ni thank you next. By the way, umefuatilia vizuri sana kwenye interview zetu na Malaika, na by the way Malaika tayari ameshafika hapa warehouse kwa ajili ya jambo moja tu. Lakini kitu ambacho tulikuwa tukisubiria kwa hamu ni kwamba Malaika leo anakuja kumintroduce shemeji yetu. Malaika yuko wapi?
Anakuja, anakuja.
Anakuja saa ngapi?
Anafika saa 8:40.
Kwa nini saa 8:40?
Kwa sababu yeye anatoka Dubai, transit kutoka Europe, Dubai, Dubai to Tanzania, saa 8:40.
Okay. Ah.
Kama utafanikiwa kuwepo, kwa sababu hii ni club party na host is not a party like, unajua sio kama event zile ambazo ni za wedding au nini, ni club party.
Okay.
Na club party zinaanzia kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Kwa hiyo kama utakuwepo, utafanikiwa kuwepo, lazima utamuona shemeji yako.
Okay.
Yes.
Malaika
Sasa wewe upo huku, nani anampokea airport?
Nani?
Shemeji mwenyewe.
Wapo dereva.
Ah, nilifikiri angependa kukuona wewe ndo unampokea.
Yeah. No, alipobook hotel alibook na dereva ndo, yeah, wana hiyo huduma, wanamfuata airport.
Wana hiyo huduma.
From airport, yeah, hatuenda hotelini, moja kwa moja atakuja.
Okay.
Malaika.
Umependeza sana by the way.
Asante.
Tutakuwa tumemkosea kama tutaendelea kupiga interview.
By the way, Malaika kwanza umependeza, umepoa.
Tumwambie kapendeza.
Sio kwa kupendeza huku. Cameraman, tumzoom kidogo. Malaika, geuka nyuma watu waone jinsi ambavyo ulivyopendeza. Tunataka tuwaonyeshe wabongo jinsi ambavyo umependeza leo.
Nigeuke wapi?
Geuka tu hivi nyuma tuone mshono na nini. Nani amemvalisha? Unaona Malaika mambo hayo, vitu kama hivyo, umeona?
Hii ni Velvet Malaika, eh?
Yeah, hii ni Velvet.
Ah.
Na designer wangu ni Raquel, makeup artist wangu ni Crown Comb.
Mambo yenu hayo wanawake.
Yeah.
Okay. Wamekuvalisha kwa how, yani ni mmekubaliana tutatoa tagi kama ambavyo pia umetoa tagi ama umetoa hela?
Hapana, mimi sisemagi spending ya pesa ninazotumia katika maisha yangu. Hiyo ni protocol ya maisha yangu, hii lazima uelewe. Ndio maana siwezi kusema ni designer gani, nabeba brand ya pochi gani, navaa nini. Yeah.
Okay.
Hiyo ni private ya maisha.
Okay.
Mwili wangu sijui gharama yake, sijui cheni, sijui hereni, sisemagi.
Huwa ni ujanja kwa wengine wanaofanya ama ni kwa nini Malaika huwa hataki?
Hapana. Ni maamuzi, ni maamuzi yangu. Sipendi ku expose vitu vyangu mitandaoni. Hata nyumba yangu wewe nishakwambia uje ui nini?
Uone.
I know.
Unaogopa TRA labda?
Sijawahi hata kuposti kama na nyumba. Ila mnajua na nyumba, right?
Yeah. Unaogopa nini sasa?
No, ndo maisha yangu nimeshaamua yawe hivyo.
Unaogopa TRA labda?
Low key.
Okay.
Yeah.
Tumepiga story na Sanari ambaye amehudhuria hii party kama ulivyomwalika, lakini yeye pia anasema hii ni mara yake ya kwanza na amekuja kuexperience hicho kitu.
Divorce party.
Divorce party. Kwako wewe ilikuwa rahisi kiasi gani wakati unajua kwa kwetu huku ni kitu kipya kabisa?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana starehe, bata, event. Mtu ambaye amenifollow Instagram, nani, Snapchat eh?
Kama Snapchat, yeah.
Yeah, mimi napenda sana bata na napenda sana
Starehe mwenyewe kama na
party na naandaa hizo events, naandaa sana matamasha. Kesho kutwa nina bonge la event Uganda.
Ah.
Yes.
Tukitoka hapa tunaenda Uganda.
Tukitoka hapa tunaenda Uganda. Tarehe 5 tuna event kubwa sana Uganda, inaitwa Uganda Fest. Yes, kuna wasanii wengi tofauti tofauti na nimealikwa pale like appearance. Kwa hiyo tutakuwepo pale.
Okay.
Malaika, kwa mfano kama watu wanataka kukuinvite kwenye party zao, unachaji kiasi gani kwenye special appearance?
Kwenye special appearance na charge, naongea ni management yangu inafanya hizo issue za payment na kila kitu. Mimi siruhusi kuongea. Nikiongea nitakuwa nawaingilia management.
Kwa hiyo Malaika, wakati unaalika watu kuhusiana na hii party yako ya divorce, watu wengi walikuwa wana comment nini kwenye mwaliko wako?
Mimi nilikuwa somi comment, nilikuwa busy sana.
Ah, no, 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 yani hao marafiki zako ambao unawapa kadi, maana wamepewa kadi watu.
Walifurahi sana. Walifurahi sana sana.
Really? Hamna aliyekuuliza hiki ni nini?
Ah, no, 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 no. Walifurahi sana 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 sana.
Okay.
Yeah. Sababu wote ambao nimewalika, marafiki zangu wote nilioalika wanafuatilia mitandao. Kwa hiyo wanajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo walikuwa happy.
Hadi Stukizi.
Yes.
Ah, Stukizi pia rafiki yako naye.
Marafiki zangu sio stukizi tu. Ni marafiki zangu ni wengi sana, wengi nilioalika. Umemwona ni yeye tu.
Vunja bei.
Sasa
Malaika, wewe ni rafiki sana na Nasibu. Hakukucheki kwa namna yoyote kwamba shem bana, huu uzungu vipi tena?
Pengine labda alinicheki, lakini messages zilikuwa nyingi sana, sikuona, sikufanikiwa kuona. Alafu pia mimi hivyo vitu sipendi kuviongelea sana, unajua eh? Au ni watu wakubwa sana, please. Mniacheni. Mnataka kuninyonga au?
Unatubu sana.
Au mnataka kuniua?
Enjoy bana, tunamsubiri Shem.